Wameenda kwa marehemu, wamepelekewa nini?
Wewe uliambiwa wameenda.
Na hiyo ndio ile laana ninayoizungumza miaka yote. Shekhe, kwenye hii dunia Mwenyezi Mungu ametengeneza laana ya moja kwa moja, yaani haina maelezo. Kama wale wanaoenda kwa Mpalange, unajua laana yake Mpalange buza, lakini sio kwa nini vibaya. Kwa Mpalange hawana tofauti na wale ambao wanaenda kuomba na kulia juu ya makaburi.
Wewe umeambiwa
Shekhe, anayeombwa na kuliliwa ni Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu anaenda kuomba na kulia kwenye kaburi la mtu amelaanika. Hiyo nakupa hiyo titi for tata, yani wala sina haja hata kumficha mtu.
Wewe umeambiwa wameenda kwenye makaburi
Hii mara ngapi ilitokea Zanzibar, watu wakapoteza fainali. Mara ya pili watu wanataka kupata laana ya msimu mwanzoni kabisa, na wanasahau kama mechi yao ya kwanza ya tarehe 16 na Yanga, wanasahau. Sasa tuachane na wajalana, mimi nawaita wajalana, tuachane nao, tudili na mambo yetu ya wananchi, mambo ambayo yana baraka na Mwenyezi Mungu. Tumekuja kuwatembelea wenzetu wana Yanga wa Mbeya na wameenjoy kupokea makombe, si ndivyo bwana?
kabisa.
Wameenjoy kupokea makombe ambayo ni mafanikio waliopiga kelele na kuchangia ada zao za msimu mzima. Tunaenda kwenye mkutano mkuu kesho kutwa, nadhani na wao wataungana na sisi kuja kwenye mkutano mkuu. Baada ya hapo tutasogea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambapo uzinduzi wake utafanyika Dar es Salaam, huku tunaendelea na utaratibu wetu tu wa maisha. Wiki ya mwananchi tarehe 12 mwezi wa 9, kila mwana Yanga awe tayari kwa ajili ya kuja kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tiketi zimeanza kuuzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama unaona ukiangalia kwenye mitandao ya simu, ukisearch tu tiketi unazikuta. Na nimeona Royal zinaanza kukatika, VIP nimeona zinaanza kukatika. Kwa hiyo wale wakali wa VIPB wasogee kwenye tiketi zao za VIPB, watu wa viti vya orange wasogee kwenye maeneo yao, VIPC wasogee kwenye maeneo yao, watu wa mzunguko chap haraka, tusisubiri siku ya mwisho tuanze kupata tabu kuuzwa tiketi kwa bei ghali. Tununue tiketi mapema. Kadi na wale wanachama wa Yanga, kama kadi unayo, ile kadi yako ina namba ambayo unaweza ukanunulia tiketi. Kwa hiyo unaweza ukanunua tiketi. Sisi tuendelee kufurahia Yanga yetu yenye mafanikio.
Bali vipi lakini shughuli yako kule Iringa umeionaje leo? Lakini simeiva. Shughuli imenona.
Unajua kwenye mfumo wa maisha kuna copy na kuna original. Maduka huwa wana copy. Original yake ni Yanga. Yaani original ya kila tukio unaoliona ni Yanga Afrika. Kama ni msafara wa gari zao tano walizotoka nazo Dar si saba. Sawa. Original yake Yanga Afrika chini ya msemaji Ali Shabani Kamwe ameshafanya hivyo kuelekea Tanga, ameshafanya hivyo kuelekea Dodoma, ameshafanya balaa zito kuelekea Kigali Rwanda. Wanachama wa kikodi makosta na kwenda kusherehekea timu yao kwenda kwenye jambo. Unachokiona sasa hivi ni photocopy, na ndio maana unaona gari zimekuwa tano kwao. Kwa sababu original yake ishatokea kwenye magari zaidi ya 100. Unaona huku Mbeya kulikuwa na msafara wa zaidi ya gari 100. Ni wanachama wa Yanga wa Mbeya tu. Hakuna gari lilotoka Dar es Salaam hapo. Gari la Dar es Salaam ni nyinyi waandishi wa habari mlipanda na maifesa watano. Gari hilo kutoka Dar es Salaam.
Wala usifike bao.
Lakini wenyewe wa huku Mbeya wanatakiwa wajaze eneo lao la Mbeya, sio watolee watu kutoka Dar mijitu kibao ije imwage Mbeya. Kwani Mbeya hamna wanayanga? Wapo. Unatoka na mijitu kibao Dar es Salaam unaipeleka Iringa, kwani Iringa hamna watu wa Yanga? Wapo. Unatoka na mijitu kibao ya nini?
Kwa hiyo
Mbeya pale wanaonekana wao tu.
koko
Watu Mbeya wale hawana mashabiki. Ina maana wale kule Mbeya, kule wapi kule Iringa si wapi hawana watu.
Iringa. Ah bwana, mbona watu wameitika?
Hawana.
Wewe uliona picha?
Ngoja.
Ah, wewe uliona picha?
Onesha mfano wa leo, onesha mfano wa leo.
Sawa.
Ndio, ndio.
Ndugu waandishi wa habari, nisiwe kama nahubiri.
Ndio.
Ndugu waandishi wa habari, sisi tulipishana na watu pale Iringa wakati tunakuja huku sisi tumepishana nao pale. Tuliwakuta wamevaa jezi za Simba na kupiga nao kelele, sisi tuko wanne, wao wako 50. Walikuwa kutoka wapi walikuwa wanapigishana nao kelele?
Si bahati tu ulikutana na watu wa
Mbona hawakuchanganyika na Wairinga pale? Hatukuona Wairinga. Sasa wa Mbeya nako tumefika pale, tumeenda kuchungulia. Tumekuja kuwakuta wa Dar es Salaam wale wale.
Wengine wamelala huku, wengine wamelala huku, lakini tumekutana na kundi la kwanza. Haya hapa. Hao unaona nyuma hao wametoka Dao. Hao unaona nyuma wametoka Dao. Hao hapa hapa Mbeya, watu wametoka Kyela, watu wametoka Tukuyu, watu wametoka Tunduma.
Mbeya, Mbeya hapa kwa Mbeya wamejitoa Iringa, boda Kasulu, Tunduma, Songwe nzima iko hapa.
God Yanga, comment yako ni ipi juu ya shughuli yao leo? Comment yako ni ipi juu ya shughuli yao leo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama wamefeli, kwanza wanapaswa kukubali kwamba wamefeli, na uhalisia ni kwamba washabiki wao nakupa sasa, washabiki wao wameshaona kwamba timu yao inatengeneza propaganda nyingi, uongo mwingi kuonyesha kwamba timu yao iko vizuri, mashabiki wanaitika, lakini wenye timu yao wa mikoani wameikataa ile timu.
Hawajafeli. Hawajafeli.
Wenye Yanga yao si hao wanakuja na tumeenda Mwanza, sawa. Mwanza mliona wana Mwanza tu, hamna mtu kutoka Dar es Salaam alienda Mwanza. Ni watu wa Mwanza walienda kusherehekea makombe yashapita maeneo kibao, mpaka leo naona makombe ya Iringa yashapita maeneo kibao. Hatukuchukua maposta kutoka Dar kuwaletea watu mikoani. Kwa nini wao wanaiga na walichokiga baada waige original wanaenda kuiga kopi? Makolo ndio timu ya kwanza ya ovyo duniani kuwahi kutokea, natamka mimi Mwamba.
Bwana.
Madunduka ndio timu ya ovyo kuwahi kutokea ulimwenguni.
Tema mate chini bwana. Wewe na watu walivyoitika Iringa
Nakwambia tena, hawajui na hawajitambui nini wanakifanya kwenye ulimwengu.
wanaanza hamasa, wameanza leo pale Iringa. Simba leo imezinduliwa rasmi.
Sisi tunaongelea Yanga Day, timu ya wananchi.
Yeah. Yeah. Wenyewe wanaongelea kuogelea.
Tunaongelea Yanga Day, timu ya wananchi.
Yeah.
Na ukitaka kuyajua hayo, njoo tarehe 12 ya mwezi wa 9 uwanja wa Benjamin Mkapa, uone wananchi watakavyoitika. Tumeshajaza uwanja ule, viwanja viwili kwa mfululizo, hajawahi kufanya mtu yoyote duniani.
Lakini wao wanasema watu wa shughuli.
Barcelona wanayo Barcelona Day, Madrid wanayo Madrid Day, Arsenal wanayo siku ya kutambulisha wachezaji. Timu pekee duniani iliyojaza viwanja viwili ndani ya siku moja, na sio tu viwanja, wakajaza na baadhi ya mabaa duniani, ni Yanga Day. Imebaki kuwa kwenye historia na tutaenda kuvunja historia yetu wenyewe. Tunaenda kuvunja tarehe 12, tutajaza Benjamin Mkapa, tutajaza uwanja wa Uhuru, tutajaza na KMC, tutafunga big screen.
Yeah, TV.
Hapa Shehe, nisikilize kwa makini.
Utaiwa. Yeah.
Mapendekezo ya wanayanga katika kila mkoa.
Ndio.
Mbeya kuna uwanja unaitwa Sokoine.
Yeah.
Tutamuomba rais wa klabu ya Yanga afunge big screen katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Wanayanga wa Mbeya wakusanyike pale Sokoine wakitizama.
Na wengine waende
Nisikilize, watakao kuja Dar es Salaam waje, watakao baki Mbeya wafungiwe big screen Sokoine Mbeya, wajae Sokoine.
watakuwa fursa.
Wale watakaokuwa CCM Kirumba Mwanza, watakao kuja nao waje, watakaobaki Mwanza wafungiwe big screen CCM Kirumba Mwanza.
Yeah.
Katika kila mkoa tutafunga big screen kubwa hii, watakuja kuiga.
Na mtajaza.
Hujawahi kuisikia popote, utaisikia kwetu wananchi.
Ndio.
Uzuri na za Yanga.
Kwa hiyo tutajaza Lupaso Benjamin Mkapa, tutajaza shamba la bibi, tutajaza manispaa ya Kinondoni KMC, tutajaza Sokoine Mbeya, tutajaza CCM Kirumba Mwanza, tutajaza sijui Lipuli unapokuja wewe Iringa,
Yes. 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 Yes.
Samora hiyo.
Yes.
unaijua Samora, tutajaza Sheikh Amri Abeid Arusha.
Yes.
Mpaka maji maji Songea.
Shekhe, Yanga iko kila mahali, haikwepeki.
Bwana.
Yanga ni kama hayo maji, hayakwepeki. Hakuna kiumbe ambacho kinaweza kukwepa maji kuyatumia. Yanga ni kama maji, ukiyakwepa hapa utakutana nayo kwenye kuoga, ukiyakwepa kwenye kuoga utakutana nayo kwenye kunywa, ukiyakosa hapo kama unaumwa utakutana nayo kwenye drip.
Sana. Yes. Sana. Yes. Sana. Kunywa. Kwenye tripu. Sana.
Yanga Afrika hiyo.
Yanga Afrika hiyo lidude.
Wewe si jamaa zako wale wa Iringa wamekwambiaje kwenye simu?
Yanga ni lidude likubwa. Nimezungumza na watu wa Iringa, wanangu sana wa faida pale, tuna matawi yetu makubwa yako pale, wanasema wanaisubiri Yanga Afrika isogee, ile sio timu yao tena.
Hapo mimi napata wakati. Ndio wamesemaje? Ndio. Nimemaliza lakini.